Asanteni sana wanahabari, asanteni sana wageni waalikwa wote. Kwa kipekee kabisa nitambue uwepo wa wanahabari nguli ambao wako na sisi hapa, lakini nitambue pia uwepo wa makamu wa rais wa klabu ya Young Africans, Vice President Arafat Haji, lakini pia nitambue uwepo wa assistant coach wa Young Africans, Cedric Kaze ambaye yuko hapa kwa niaba ya technical bench ya Young Africans. Lakini pia it's our honor to have to me I call the top coach in Africa, the most successful coach in Africa, our own brother Pitso Mosimane. Thank you very much for being here. Ndugu wanahabari, ni furaha kwetu wana Yanga kuendeleza wiki ya Mwananchi. Leo tuko katika siku ya Ijumaa tukielekea siku ya kilele cha wiki ya Mwananchi ambayo itakuwa kesho tarehe 6 mwezi wa 8 mwaka 2022. Ni tukio kubwa sana kwetu,
Wanachokusikia
ni siku kubwa sana kwetu kwa wanayanga, lakini pia Watanzania kwa ujumla. Wote tunafahamu ukubwa wa tukio hili, lakini pia kupata bahati ya kuwa na kocha mwenye mafanikio kuliko makocha wote katika ukanda huu wa Afrika, kaka yetu Pitso Mosimane. Tumekuwa na mawasiliano na yeye kwa ajili ya kumwalika kwenye wiki ya Mwananchi. And to be honest with you guys, it was very easy to get the hold of our top coach in Africa, Pitso Mosimane. He welcomed us with open hands and he was very ready and happy to be part of this wiki ya Mwananchi. Thank you very much, coach. Na hii inaonyesha jinsi gani mpira unakuwa, lakini pia inaonyesha jinsi gani Coach Pitso yuko tayari kushirikiana na Waafrika wenzake katika kuendeleza michezo.
Asante sana.
Nichukue fursa hii kuwashukuru wanahabari kuwa hapa leo. Tutakuwa tuna jambo dogo ambalo ni la kuelezea ujio wake Pitso katika club Young Africans, especially kwenye wiki ya Mwananchi. Lakini pia tutakuwa na session ndogo na wachezaji ambao wana umri mdogo kwa ajili ya yeye pia kushiriki kwenye project zake ambazo anazifanya, especially kwenye maendeleo ya michezo kwa watoto wadogo ambayo yanaendelea nchini kwake South Africa. Ukubwa wa kipekee kabisa ameipa wiki ya Mwananchi kuwa ni sehemu ya yeye kuja kuitazama Tanzania, lakini pia kuona vivutio vya Tanzania na kuona mpira wa Tanzania jinsi gani unakuwa kila siku. Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan amefungua milango ya kuitangaza Tanzania nje ya mipaka yake kupitia Royal Tour. Nasi kama Young Africans tunaamini ujio wa Pitso ni sehemu ya kutangaza mpira wa Tanzania Afrika na duniani kwa ujumla. Tunaamini hii pia ni sehemu kubwa sana ya kutangaza nchi yetu kwenye sekta ya michezo, ambayo sekta hii kwangu mimi ni sekta inayokuwa kwa haraka sana na ni sekta ambayo itakwenda kuokoa vizazi vya watu ambao walikuwa hawana opportunities kwenye maeneo mengine na kupata ajira kama ilivyokuwa hivi sasa. Nichukue fursa hii kumkaribisha Coach Pitso aweze kuzungumza na wanahabari, na ni kuambie tu atakuwa hapa na sisi siku ya leo kwa ukamilifu wake, lakini atakuwa nasi kesho katika mchezo katika siku ya kilele cha wiki ya Mwananchi ambapo tutacheza na klabu ya Vipers kutoka Uganda, na siku ya Jumapili atapata nafasi ya kutembelea maeneo kadhaa ya klabu ya Young Africans, na mwisho wa yote tutamruhusu siku ya Jumatatu kurejea kwenye nchi yake South Africa. Coach, it's an honor for us to receive you here in the club, to receive you here in Tanzania. We are expecting that the whole world now is watching what is happening in Tanzania after you confirmed your presence in the week of Mwananchi. I am 100% sure that everyone in South Africa is following up what is happening in Tanzania. And for us, I mean, it shows that you are in a position of helping other Africans in the continent to develop their football, to develop their platforms in football, and also to open up a door of other people to be engaged in football in Africa especially. Let me take this opportunity to give you a platform to speak to the media and the whole of the country. There's a number of media guys here, including Azam, who are main partner in the media. And very fortunate Azam is covering the rest of the country. And you will have a chance to speak to the rest of Tanzanian.
And some of the medias here, they're covering also part of the world, and they're also following up on the other social medias and other media platforms. Please, welcome to Tanzania and welcome to Young Africans. Aje kaa hapa?
Yes.
Okay, please, coach, can I sit here?
I sit here.
Yeah, okay, we'll do that.
Na mtazamaji wa Richsports, ndivyo ambavyo unajionea hapo Engineer Hersi Said ambao ni rais wa timu nzima ya Yanga, lakini pia msaidizi wake hapa namzungumzia Al Haji Arafati, lakini pia kocha huyu kutokea South Africa namzungumzia Pitso Mosimane. Kama ndivyo ambavyo unaona nazungumza vitu vingi kadha kadha, ambapo wamejaribu kuzua mjadala kidogo na kujaribu kumjadili msemaji wa klabu ya Yanga hapa namzungumzia Haji Sunday Manara, kwa sababu Haji Sunday Manara ashakwisha kufungiwa, amefungiwa takriban miaka 2, lakini pia bila kusahau amepewa faini milioni 20, lakini pia tetesi zinasemekana kwamba issue imeshakuwa imeisha. Lakini pia jana kupitia katika ukurasa wake wa Instagram namzungumzia Haji Sunday Manara, msemaji wa klabu ya Yanga, ameshakwisha kuomba msamaha kwa serikali kiujumla, lakini pia wadau wameona dhidi alichokifanya ni sahihi zaidi kuomba msamaha kwa sababu alikosea na amefanya jambo jema sana. Huku kama ndivyo ambavyo leo tupo maeneo ya viwanja vya Gymkhana, tumekuja kuzungumza na kocha huyu kutoka South Africa na amesema kwamba atashiriki kindakindaki na vijana, kwa maana siku ya mwananchi atakuwa pale na akijaribu kuangalia mechi inaendaje. Kumbuka ni kocha mkongwe kutoka South Africa. Nini madhumuni kuja hapa ni kuhakikisha kwamba anajaribu kusogeza mpira kwenda juu, na nakumbuka kuna swala liliongelea kwamba yeye anapenda sana timu ya Yanga kwa sababu ina juhudi na maarifa. Kumbuka timu hii imeanza mwaka 1935, 35 ndio imeanza timu hii ya Yanga. Of course wote wamekuwa wakisifia sana na kuipenda. By the way, kinachofanyika ni kikubwa sana kwa sababu timu hii ni inaitwa timu ya wananchi, huku wapinzani wao wanazungumzia Simba na wenyewe wamezaliwa mwaka 1936. Mambo yamekuwa ni noma kweli kweli kupitia hapa viwanja vya Gymkhana, na pia mimi kama mwandishi wako nikiripotia hapa kutoka viwanja vya Gymkhana, mambo yamekuwa safi sana, na ndivyo ambavyo unajionea wakijaribu kuteta the way kinavyoenda katika masuala mazima ya game la Bongo, lakini pia kwa kesho kutakuwa na jambo pale uwanja wa Benjamin Mkapa. Mambo ndo kama alivyo unavyoona, au sio? Naam, bado tupo hapa maeneo ya viwanja vya Gymkhana. Tumekuja ni mkutano of course wa huyu ndugu yetu hapa kutoka South Africa, namzungumza kocha Pitso Mosimane. Lakini pia kama ndivyo ambavyo unaona anawafundisha vijana hapo kufanya mazoezi, lakini pia kujijengea katika masuala mazima ya kimpira, na yupo uwanjani. Kumbuka kocha huyu ana tuzo sio chini ya 3 na anajulikana sana sio Afrika tu bali ni duniani kwa ujumla. Of course amefanya vizuri na amejaribu kushindana na mechi za nje kama kina mechi ya huko nje kina Chelsea. Amezungumza vitu vingi kadha wa kadha, kama ndivyo ambavyo tumejionea video hii, lakini pia amejaribu kumuhusisha na kujaribu kumtaja namzungumzia Haji Sunday Manara. So kila mtu amekuwa na furaha kwake kwa sababu Hajimanara amejaribu kutrendi katika mitandao ya kijamii, na kumbuka ameshakwisha kuomba msamaha kwa TFF, lakini pia kwa serikali kwa ujumla, lakini pia kwa rais mwenye dhamana ya michezo hapa namzungumzia Mohamed Mchengerwa, ameshakwisha kuomba msamaha. So mambo yanazidi ku happen na sisi tutazidi kuwapa update zote za hapa